Karibu sana kwenye kipindi hiki, kipindi kingine ambacho tutaenda kujifunza kuhusu masuala ya mahusiano na ndoa pia. Karibu sana kwenye kipindi hichi. Kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia ni washukuru sana. Tunaendelea kujifunza. Topic yetu ya leo inasema kwamba vitu vitatu vikubwa kwenye maisha ambavyo vinaweza kukusaidia ewe mwanandoa, vinaweza kukusaidia ewe kijana, vinaweza kukusaidia ewe dada. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna wakati ambapo unakuta mtu anashindwa kupata tumaini, yaani wanasema motisha ya kuweza kumsaidia kwamba unapojaribu kufanya jambo fulani, hebu kuwa na vitu kadhaa wa kadha vya kufanya, iwe kuna jirani, iwe kuna ndugu au na marafiki, lakini personally, yani vya kwako wewe mwenyewe utakuwa ufanyaje? Maana utu wa mtu mzuri unaanzia ndani ya moyo wake, then unakuja kuwa dhahiri. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na Mungu. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, yani kuondoa vitu vingine, kuwa na Mungu. Kwa nini? Tunasoma Zaburi ya 125 mstari wa kwanza inasema hivi: wamtumainiao Bwana ni kama mlima ambao hautatikisika kamwe. Sikiliza hilo neno kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima ambao hautatikisika kamwe. Mlima siku zote huwa hautikisiki, na ndio maana akasema hawatatikisika. Maana yake iwe kwenye taabu, iwe kwenye changamoto yoyote, ukimtumaini Mungu atakusaidia kwenye maisha yako. Lakini ukisema utumie akili zako kufanya mambo yako, maana yake tayari lazima utakwama. Lakini wewe muombe Mungu, naye atakusaidia na ataweza kukuonesha mambo makubwa ambayo wewe hauyajui katika maisha yako. Lakini kitu cha kwanza kabisa ni kumtegemea Mungu. Unapokuwa unamtegemea Mungu, ataweza kukusaidia pale sehemu ambapo unashindwa. Kwa mfano, unapokuwa unahitaji kupigana na maadui zako, wewe muombe Mungu, Mungu ndo atashughulika na wale watu. Lakini ukisema uanze kupambana wewe, maana yake tayari utatumia nguvu nyingi, utatumia akili nyingi. Alafu kwenye Biblia ukisoma pia nakwambia ukipigana wewe Mungu ananyamaza, lakini ukinyamaza wewe Mungu anapigana na adui zako. Tenda wema, nenda zako. Usisubiri mtu mpaka akushukuru. Hapana, wewe fanya wema, Mungu atakulipa. Na ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anasema, Mungu wewe, sasa mbona tunasikia kila siku kila siku malipo ni hapa hapa duniani, malipo ni hapa hapa duniani. Basi mimi Mungu naomba tu kama kuna uwezekano, kwa sababu nilishafanyia watu wema sana, mimi naomba sasa yale malipo yangu Mungu anisaidie, kwa sababu nataka kujenga nyumba. Unaweza ukaona kama ni mtu fulani hivi ambaye hakujitambua kila anachokiongea, lakini unaweza ukaangalia kutokana na maneno, maanake kuna mtu mwingine neno linapokuja analichukua kama lilivyo. Hapana, usiwe na kawaida kuchukua neno kama lilivyo. Yaani mtu akikwambia wewe hufai, tafakari kwanza ndani ya moyo wako, kwa nini huyu mtu ameniambia sifai? Mwambie Mungu, naomba unisaidie bwana, hapa mimi siwezi peke yangu kujisafisha mwenyewe siwezi, kwa sababu kama mtu ameshachafuliwa kwa watu 100 au watu 200 au watu kadha wa kadha, hawezi kujisafisha kwa kila mtu aende jamani, mimi sikufanya hivyo, aende kwa yule, mimi sikufanya hivyo. Hapana, mwachie Mungu, yeye ndo anaweza kusafisha yote. Kwa hiyo na wale wanaokudharau, ipo siku, trust me, unaoangalia video hii, Mungu atakusaidia. Wale wanaokucheka wote, wewe nyamaza kimya, acha kupambana nao, Mungu atakuwezesha katika maisha yako. Jambo la pili ni kuwa na imani. Kwa nini nasema kuwa na imani? Kuna wakati mwingine unapohitaji kufanya jambo lako unashindwa kuelewa kwamba hichi kitu nikifanya si kitafanikiwa, si nikifanya hiki kitu si kitakuwaje. Yaani unaanza kupata mashaka ndani ya moyo wako. Sasa hicho kitu kwa asilimia zote hakiwezi kufanikiwa, na hata kama kikifanikiwa itakuwa ni basi nasibu tu kwamba basi, yani kama vile tu alikuwa anafanya hivi. Uje kusikia mtu anasema kwamba amefanya ile, inaonekana tu jamaa yule amefanya tu ile bahati yake tu, lakini hawezi kufanya kitu kama kile. Maana yake tayari wewe mwenyewe ulishaanza kupata mashaka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ondoa mashaka, alafu kuwa na imani ya kile unachokifanya, lazima utafanikiwa tu. Hata kama unauza mchicha, uwe unauza sui karoti, hakunaga biashara ndogo duniani. Kila mmoja anayefanya kazi ya kutembeza karanga, kuna wengine wamejenga, mwingine anauza nyanya, mwingine anaishi na familia yake vizuri. Kwa hiyo usidharau kitu cha mtu, na hata wewe wanayekudharau unayefanya kazi ndogo wanakuona hufai katika haya maisha. Tajiri siku zote huwa anaanzia chini.
Anakuja juu. Kwa hiyo usimdharau yule ambaye unamuona maskini wa leo ndo tajiri wa kesho, na huyo tajiri wa kesho ndo anaweza akawa maskini wa kesho kama asipokuwa na Mungu, lakini kama akiwa na Mungu ataendelea kuwa tajiri zaidi, lakini awasaidie wale anaowaona ambao hawajiwezi. Yaani kuna mtu akiwa na kitu anajiona yeye ndo yeye kila kitu, yani kila kitu ndo yeye. Yani especially unakuta mwingine anatembea akitembea, yani nakwambia ni kama amevaa suti, yani anapita, yani habari ya size, salama, habari ya size. Akikaa sehemu hataki kukaa na wengine, wale ambao labda wana maisha ya chini, hata kubadilishana mawazo hataki. Unasikia mimi nitakaje na watu kama hawa ambao hawana chochote, sasa nakaa atanisaidia nini? Alafu kuna vitu sasa hivi vimeshaanza kuzuka ambavyo sio vizuri kabisa. Unakuta mtu unaenda unamshauri, unamwambia bwana, ndugu yangu, mimi naona hapo unapopitia sio pazuri. Anakwambia hivi, wewe unanishauri sio pazuri, kwani maisha ni yako? Maisha si ya kwangu. Sasa wewe huwezi kujua, Mungu hawezi kuja kwa mfumo aseme hivi mimi ndio Mungu. Hapana, huwezi kumuona hivyo. Au aseme hivi mimi ndio Mungu Joseph, au Jibwe, hebu toka hapo bana, mimi ndio Mungu nimesema. Hawezi kuona. Ila utakuta tu kuna kijana au labda mdada anakuambia samahani kaka, angalia kuna gari inapita huko. Ah, okay. Safi, unatii, unafanyaje? Unapita. Ngoja niwape mfano wa mtu mmoja. Mtu mmoja vijijini huko alikuwa akilewa pombe sana. Akienda nyumbani anampiga mke wake, anampiga mke wake, anampiga mke wake, anampiga mke wake. Afa yeye mwenyewe ndo anaanza kupigwa rangi. Jamani, naua, naua, naua. Sasa watu wakawa wanasema jamani, kuna mtu anakufa huko, hebu ngoja tuende tukamsaidie. Kwenda kule bwana. Kumbe mume kwa sababu amelewa, amempiga mke wake. Sasa mke wake akaona hapa sasa nisipojitetea hapa nitapigwa mimi. Akaanza kumpiga mume wake, mpige, ukampiga, kampiga, kampiga, kampiga. Baadaye wachache ambao walikuwa wameona, wengine ambao walikuwa hawajaona kwa sababu milango walikuwa wamefunga. Baadaye wakaanza kucheka ndani ili watunze siri yao ya nini, ya mahusiano yao, ya ndoa yao, wasijulikane kwamba wanagombana. Lengo ni nini? Kuficha tu. Sasa ikawa inatokea mara kwa mara, alafu wakitoka nje wanacheka tu, ah, hamna bana, hamna kitu bana. Sasa watu wakawa wanachukulia ile kawaida, wakisikia Lwangi tena wanasema hiyo ndio kawaida yao. Ah, Lwangi tena, hiyo ndio kawaida yao. Watu wameshaweka nini, mazoea. Sasa kuna siku bwana, wakaingia majambazi pale, wakampiga mke wake, wakachukua vitu vya ndani vyote. Sasa wakati wanapigwa rangi, ile rangi ikawa inafanana na ile ile wanaopiga ya kila siku, alafu watu wakija wanaficha madhaifu yao. Kilichotokea ni kwamba vile vitu vyote vilichukuliwa, wao wakawa wamepigwa, wakajua ni vile vile. Kuamka asubuhi wanakuta vitu vimevurugika, ndio watu wanasema jamani, kumbe kuna wakati mwingine usiweke mazoea kwenye vitu ambavyo ni hatarishi. Yaani usizoee kupita kwa mama fulani akujue tu kwamba wewe una hela, wewe una hela. Siku ukipatwa shida ndio watu watashindwa kukusaidia. Kwa hiyo unashindwa kupata kile ambacho unafanyaje, kile ambacho unakitaka. Manake katika maisha ya kawaida tulionayo sisi, kuna vitu usivifanye kwa mazoea. Yaani usiende kanisani kwa mazoea. Sawa? Usiende kazini kwa sababu ya mazoea. Hiyo dakika unayoiona usidharau, kwa sababu kuna kitu inaweza kukuzalishia kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Twende kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni kuwa na msimamo. Nitarudia tena, kuwa na msimamo. Kwa nini kuwa na msimamo? Vijana wengi sana wamekuwa hawana msimamo kwenye maisha yao, especially wadada. Unakuta mdada yuko na kijana ambaye yuko vizuri tu kabisa. Unakuta kijana hana shida kabisa, yuko vizuri, ila sasa shida yake yeye hana kipato. Sasa huyu kijana kwa sababu hana kipato, yule mdada kwa sababu anahitaji kuwa na matunzo ambayo anayajua yeye, especially jamani, tunajua wadada wanapenda vitu gani, kwa sababu unakuta mdada labda anahitaji kusuka, akimpigia mwenzake simu, bana, naomba unisaidie 10,000. Yule kijana labda anamwambia bana, mimi sasa hivi sina, maisha kidogo yamekuwa magumu, wacha nijitafute tafute. Sasa unakuta labda mdada yuko vizuri, labda Mungu amembariki, ni mzuri. Sasa anapokutana na vijana ambao wanamshawishi, unakuta labda kijana anayemfuata labda anamsumbua labda miezi 5 au karibia mwaka mzima anamsumbua. Mimi nataka kuwa na wewe, nitakupa kila kitu unachokitaka. Sasa yale maneno binti akiyasikia, nitakupa kila unachokitaka, nitakuwa na wewe vizuri, tayari huyu anayempenda sio kwamba atamwacha ampendi. Hebu tusikizane vizuri.
Sio kwamba huyu ambaye anaye atamwacha ampende, anampenda, ila atamwacha kumfuata masilahi. Na hapa watu ndo wanapokosea hapa. Kufuata nini? Masilahi. Kwa hiyo kuna watu, jamani wadada, naomba mnisikie. Na nafahamu vizuri kabisa kwamba unaelewa. Hata wewe unaangalia video hii, nadhani kuna ukweli ambao unaufahamu kuhusu wadada au kuhusu dada zetu ambao labda wengine wameolewa. Haijalishi hapa, haijalishi hata mtu akiwa ameolewa, hapa hajaolewa, wote huwa sometime mtu anaangalia masilahi. Kwa sababu gani? Huyu binti anapokuwa anasikia maneno, nitakuwa na wewe, nitakuwa vizuri, nitakupa kila kitu unachokitaka, si kwa nini haukubali, si kuwa na mimi. Sasa binti anakosa msimamo. Anaona sasa mimi nafanyaje? Nikitaka ya kweli hela ya nani ya saluni sina. Alafu sasa unakuta shetani naye alivyo na akili, unakuta anamwambia mimi najua kwa mfano wewe ni binti mzuri sana, sio kuishi maisha hayo unatembea mguu. Yeye unakuta sasa huyo kijana labda ana gari, unakuta unatembea mguu, haukufaa utembee kwa mguu. Sasa yale maneno ya kama anakuwa anamuingia kichwani hivi, ya kweli kama mimi. Alafu sasa ubaya zaidi anaenda kujiangalia kwenye kioo. Kumbe mimi ni mrembo. Anajiangalia kwenye kioo. Sasa akishaanza kukumbuka tu, jamani yule ananiambia hivi atanifanyia kila kitu. Nitakuwa napendeza. Sasa ile hali akili yake ikishaanza kusikia, yani binti au vishawishi hivi vidogo vidogo huwa ndo wanashawishika sana. Anaanza kufikiria, kumbe na mimi ni mzuri, kumbe nikiwa na hela nitakuwa vizuri. Akishaanza kucheka tu, yani akianza kukumbuka tu kucheka, wadada wengi mnajijua. Ukianza kucheka tu mtu fulani kakutafuta, hata kama umesema vibaya, yani ukianza kucheka, ukaanza kutabasamu tabasamu, ujue tayari huyo mtu kasha kuingia kwenye kichwa chako. Kama ni muongo, maana yake alisha kudanganya. Kama ni mkweli, basi alishakuwa mtu sahihi kwako. Unakuta binti anamuacha huyu kijana, anaenda kufuata maslahi. Sasa anapokwenda kufuata maslahi, matatizo yake ni haya hapa. Yule mwenye fedha atamchukua huyu dada kwa ajili ya maslahi yake pia na yeye, kwa sababu yeye si ana hela. Kwa atamtaka mdada yoyote anayemtaka yeye kwa sababu ya fedha alizonazo. Sijasema kwa wote jamani, sijasema kwa wote, nimesema kwa baadhi ya watu wenye tabia kama hizo. Kwa hiyo unakuta tayari huyu mdada anashawishika kwa sababu gani? Hana msimamo. Ule msimamo anaukosa kwa sababu anaona yani kuna mabinti wengine bana, ukimwambia bana kuna kazi fulani ya kufanya, anakuambia hiyo kazi hainihusu bana. Hivi mrembo kama mimi ndio kunipeleka kwenye kazi kama hiyo? Alafu wadada sasa unasikia anakunjua mdomo hivi. Aisee, mbaya sana hiyo. Sasa unakuta wewe sasa mwenye tabia hiyo unakuta mdada, yani ukipita, ndio maana wadada wengine akienda akifuatwa na mtu, bana mimi nataka nikuoe, muda mwingine anafukuza baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta mtu anakwambia wewe sio hazi yangu bwana, wewe sio hivi. Kumbe yule anayemdharau leo baadaye akishakuwa mtu mkubwa ndo wao wanaanza kulia tena, oh jamani mimi mbona uliniacha, si nini, kwa nini hivi na hivi. Maana tayari kile unachokidharau, usimdharau mtu kwa sababu hujui kesho yako. Kuwa na msimamo. Kama una mume, kaa na mume wako, tulia. Jua kabisa huyu ni mume wangu, basi mmekula hamjala, vumilia. Mungu hawezi kushindwa. Kwani kuna wangapi ambao walemavu hawana wake hawana nini, lakini wanaishi. Sasa wewe ambao uko leo hauna kitu, unashindwa kuwa na msimamo wa kuishi. Vile vile tuende kwa vijana wenzetu ambao ni wakaka. Vijana wengi wa kiume huwa wanakuwa na tabia pia ya kutumia fedha zao kwa kuwanyanyasa wengine. Yaani mtu akiwa na fedha yuko tayari kwenda kumchukua hata mke wa mtu. Kuna mtu mmoja alikuwa na gari. Alikuwa anapita tu akasema, yaani mimi nikimchukua mke wa mtu, mimi nikiona jamaa ananizingua zingua na nini, mimi namuitia watu bwana, namuitia watu anamfundisha adabu. Yaani mke wa kwako lakini bado unapigwa. Hivi unaona hicho kitu ni sawa hicho? Maana yake tayari kuna watu mbegu za, yani akili zao, kuna mbegu ilishapandwa kwenye kichwa chao, wanaamini wao wanachokitaka yeye kufanya kwa sababu ana fedha. Ngoja nikwambie, fedha sio kila kitu. Nisikilize wewe dada, fedha sio kila kitu kwenye maisha yako. Tambua thamani yako. Yaani mwili ulionao una thamani kuliko hata fedha kuliko hata fedha. Wewe kijana ambao unatumia mwili wa mdada fulani kwa ajili ya kumkomoa au kwa ajili ya kumkomoa mume wake, hicho kitendo nakwambia kitakurudia. Acha kabisa. Na wewe dada ambaye unafanya hivyo, hata kama una mume wa mtu, ili fundisho, ngoja nikwambie, kuna watu wengi sana ambao huwa wanafundisha lakini hujasikia. Lakini hiki usiposikia, kama ukisikia basi kitakusaidia kwenye maisha yako. Na trust me, kwa jina la Yesu, hautaweza kuhangaika kwenye maisha yako, kwa sababu msimamo utakao kuwa nao, hata kama hakuna chochote, hata kama haujaonja hata maji, bora ukubali kufa, lakini simama na msimamo wako.
Lakini kama utaweza kukengeuka kumwacha mume wako na kwenda kufuata mtu mwingine, maanake kwenye maisha yako katu kabisa hautaweza kuja kuwa na msimamo. Na ndio maana kwa Mungu anasema hivi, yule mwenye msimamo mbinguni hawaendagi watu wazembe wazembe. Wewe unafikiri kuwa na Mungu tu ni hivi hivi rahisi tu? Ngoja niwaambie, wokovu msichukulie simple. Hakunaga wokovu simple. Hivi unaona kwa mfano kina Yohana waliokuwa wanapigwa kule wanafanya nini? Kina Stefano wanampigwa na mawe. Wewe unafikiri kwa mfano kama sasa hivi mchukue mtu aanze kumpiga na mawe sasa hivi, unafikiri atakubali? Mwambie tu Yesu ni Mungu sio Mungu. Au labda unataka Mungu au unataka kwa shetani. Umshikie jiwe hivi, anakukana live mbele ya watu. Jamani, ngoja niwaambie, kwenye maisha msichukulie simple. Jiangalie wewe mwenyewe. Wewe dada, sikiliza nikwambie, mwili wako ni wa thamani. Bora ukubali kufa, lakini Mungu atajua thamani yako. Yaani hili mwili achana nalo. Fuata kile Mungu ambacho amekupa. Nawe kijana, ngoja nikwambie, utaishia kuchukua mabinti za watu, mabinti utachukua binti huyu, utachukua binti huyu, lakini baadaye nakwambia hivi, kitakacho kuja kukutokea hata kama ukiwa na mke wako, hawa hao uliokuwa unatembea nao huku mwanzo watakuja kukuharibia ndoa yako kama hujui. Kwa sababu ukikutana nao, jamani jamani, mnakumbatiana wao, mke wako anakuuliza huyu ni nani? Huyu tulisoma naye. Tayari yule mke wako hata kwambia, lakini kwenye saikolojia yake akikutana na mtu, ngoja niwaambie, unajua sometimes wa baba nyie ndio mnachanganya. Nyie ndio mnasababisha wake zenu wanachepuka, na nyie ndio mnasababisha familia zenu zinakuwa vibaya. Wewe kwa nini unaongea na wanawake mbele ya watoto wako, unaongea na wanawake mbele ya mke wako? Mke wako unamjengea nini kwenye saikolojia yake? Maanake tayari unamwandalia kwamba kumwaminisha kwamba kwenye maisha analolitaka yeye aliamue, unaloliamua wewe haulifanyi. Sasa hiki kitu unaharibu familia yako, na ndio maana baba wengi sana watoto wenu wanakuwa maskini kwa sababu ya ujinga mlioufanya. Kwa unakuwa na familia alafu bado una vitu ambavyo vya ajabu. Unaingia na wanawake kabisa, mtu unakuta anaingia na wanawake kabisa, anakwambia wewe utajua mwenyewe. Sasa fanya hiyo mbele ya mke wako, lakini sio mbele ya watoto wako. Mtoto ana miaka 10 anakuwa akiwa anajua kabisa, jamani, waume wote duniani wote kama baba yangu hawana nini, hawana akili. Anakuja kumfanyia mke wake hivyo. Sasa what if mtoto wako anaenda kumfanyia mke wake hivyo, alafu labda kwenye familia kuna watu wanavuta bangi, maana yake unasababisha kifo cha mtoto wako. Kuna wengine mnasababisha vifo vya wake zenu, kuna wengine mnasababisha vifo vya watoto wenu kwa sababu ya ujinga mlioufanya. Ukiwa unafanya kitu angalie kina madhara gani. Unampa jina mtoto wako Mayele. Wewe Mayele unajua alipewa kwa sababu gani? Unampa jina lako mtoto jina unampa sio anaitwa si matatizo. Wewe unajua matatizo maana yake nini? Unapokuwa unafanya kitu, hebu fikiria ndani ya moyo wako, alafu uangalie kwanza. Kuwa na msimamo, jua kabisa okay, nina familia, nina ndoa. Hakuna mtu asiye kuwa na majaribu duniani. Wewe sio wa kwanza, lakini jua namna ya kustawi katika maisha yako. Siku unaposema hivi, mke wangu tunapita hapa, anakusikiliza kwa sababu anakuona uko vizuri. Wewe unaenda unatembea na wanawake huko, afu unamwambia mke wako sitaki wewe uende kule. Hivi wewe uona, usifanye kitu ambacho wewe hutaki kufanyiwa. Fanya kitu ambacho wewe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unahitajika kutengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu. Maanake unapotengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, maanake tayari utapata msimamo. Hivyo basi Mungu atakusaidia kwenye maisha yako. Lakini kama utakuwa vinginevyo, maana yake unaleta kitu ambacho kitakuwa kina madhara kwenye familia yako, kitakuwa kina madhara kwenye ukoo wako. Na ndio maana watu wengi sasa hivi hawafanikiwi, au unakuta kuna matatizo wanayo kwa sababu tayari wameshaweka vitu ambavyo sio vizuri kwenye familia yao. Baba zao, yani niseme kwamba walikuwa wanafanya vitu ambavyo vimewapelekea watoto kuwaingia katika akili zao na kufanya vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya wazazi wao. Hivyo basi Mungu awabariki sana, lakini nadhani wewe ambaye umenielewa, Mungu atakusaidia. Na hivyo kuwa na msimamo ni kitu kikubwa sana kinachofaa, especially kwa vijana. Hata kama wewe ni wa kiume, ulikuwa labda una mdada huyu na mdada yule, una dada yule na dada yule, tulia na dada mmoja. Hiyo itakusaidia wewe. Unajua, ngoja niwaambie, ukipiga hesabu ya shilingi, ngoja niwaambie kitu. Unajua sometime kuna watu wanafanya pasinipo kweli. Mimi nataka tupige hapa mahesabu wote ili tujue, msije mkasema huyu anaongea tu. Hapana. Kuna vitu vingine tufanye kwa vitendo. Hebu tuangalie. Kijana anayetoa shilingi 5,000 tano, sawa, 5,000. 5,000 mara siku 365. 365. Jibu linakuja Utakuwa umeshatoa shilingi 1,825,000. Sasa kama ungekuwa umeoa, si ungetumia milioni 5? Maana yake kama ungetumia hata ngapi? Hata 500,000, hata 600,000, kama mtu ameridhia vizuri unaoa. Maana yake ile 5,000 unaweza kuwa unapata mnakula wote. Lakini hiyo 5,000 umtumie si mtu wako, bado wewe hujala, bado hujanini, bado hujasuka. Sasa hichi kitu kinakuwa sio kizuri. Tulia na Mungu wako na Mungu atakusaidia. Wadada mlioko kwenye ndoa, kaa na msimamo wako. Wewe ndio ulioko kwenye mahusiano, kaa kwenye msimamo wako, Mungu atakusaidia. Huyo huyo uliye naye anaweza akakuoa, lakini machepele chepele utashindwa cha kufanya. Na wewe kijana ambaye unahitaji kuoa, hujaoa, kaa tulia, muombe Mungu, sio kurukaruka hivi. Hiyo haifai. Mungu abariki sana. Tukutane kwenye comment hapo chini kama kuna kitu ambacho unahitaji kujua, lakini pia kuna namba zipo hapo. Kama unahitaji ushauri kuhusu ndoa au kuhusu namna ambavyo ulivyo, kuna kitu umefanyiwa au umetendwa, tupigie simu, kuna namba ziko hapo, au weka kwenye comment hapo, basi tutakusaidia. Kama hauamini, Mungu atakusaidia. Tuko pamoja na Mungu akubariki. Asante.